Sasa mtoto tayari anachangamka.
Mume wangu sijajua tena.
Atakuwa sawa, si unajua tena. Homa za kitoto.
Maka alinichanganya ule muda alikuwa anaumwa. Sasa hivi anachangamka kama hivi.
Wala usijali mbona.
Mume wangu.
Naam.
Mbona rafiki yako hajafika mpaka saa hizi?
Usijali, yupo njiani. Sasa hivi anafika.
Maana muda.
Anafika sasa hivi.
Vipi?
Hey, kinakuwaje?
Mambo mazuri.
Poa.
Samahani kama tulikuwa tunachelewa.
Karibu.
Karibu.
Vipi? Katoto. Niambie.
Karibu sana.
Asante. Niambie kiongozi.
Kwanza poza koo.
Usijali.
Sasa rafiki yangu, leo nimekuita. Mke wangu, kuna kitu leo nataka kuongea ili na mimi nataka kuweka moyo wangu huru.
Ni kweli.
Unajua mke wangu, kwanza nikupe shukrani kubwa sana na asante. Lakini rafiki yangu, hongera sana.
Au usijali. Mimi na wewe tena.
Unajua sisi sote ni wanaume, lakini rafiki yangu, adhabu ambayo umenichagulia ni zaidi ya moto. Kwa kuchukua msumari na kuonyesha kwenye moyo wangu ni zaidi ya adhabu. Fei, mtoto wangu, nakupenda sana. Sultan, hii ni damu yako ambayo mimi ni mtoto wangu. Mke wangu, hukuona na watu wote wa kutembea mpaka ukatembea na rafiki yangu, na leo amekupatia ujauzito, umenidanganya. Damu yako hii, lakini nampenda sana. Ila tambua, adhabu ambayo umeamua kunichagulia sitoweza kusahau katika maisha yangu, ni zaidi ya adhabu. Ni binadamu wa aina gani wewe? Kazi nimekupatia, unachohitaji unakipata, lakini leo umeamua kunichagulia pigo lisilopigika. Tutamleaje mtoto huyu? Baba wawili, mama mmoja. Nilikukosea wapi? Hebu niambie rafiki yangu. Eti mke wangu, kuna kitu gani ambacho kimepunguka labda mimi sikuweza kukufanyia mpaka ukaamua kunipa hukumu ya aina hii? Kweli mimi sio mkamilifu, na kama kungelikuwa kuna adhabu ungechagua adhabu nyingine ya kuweza kuniadhibu tofauti na hii ya kuamua kutembea na rafiki yangu. Ila ninachotaka kuambia ni kitu kimoja tu, huenda mimi ikawa sio sahihi, labda yule ndio sahihi kwako. Naomba utafakari, kama yeye ndiyo sahihi basi sina pingamizi, chaguo lako, nitakuruhusu. Ila kama utaamua kuishi na mimi, naomba muache ili awe na mimi, na kama unampenda zaidi yangu mimi, nawapa dakika 5 mfanye maamuzi. Ukimaliza utaniambia mke wangu.